Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Baada tu ya Diva the Boss kutangazwa kwamba ndiye atakuwa ni mtangazaji wa kipindi cha usiku cha Lovey Dovey pale Wasafi, ambapo Diamond ameweza kumwajiri Diva kama mwandishi mpya lakini pia mwanafamilia mpya wa WCB. Sasa Mange Kimambi ameweza kufunguka kwa sababu tunajua Diva alikuwa ni kama Mange Kimambi kipindi cha nyuma, ambapo alikuwa anamponda sana Diamond na kusema kwamba huyu hawezi kumfikia Alikiba katika uimbaji, na alikuwa anamsupport sana Alikiba zaidi ya Diamond Platnumz. Na Diva aliweza kumsupport sana Alikiba kipindi cha nyuma, na Diamond aliweza kumwambia kwamba inabidi uwe unanisupport, lakini baadaye Diva aliweza kukataa na akawa anamsupport Alikiba hadi kwenye kipindi chake cha Ala za Roho pale alipokuwa katika media ya Clouds. Sasa baada ya kuweza kujiunga na Wasafi, na jana ilikuwa ni bonge la surprise, ni kwamba Mange Kimambi ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na hicho kitu ambacho kimeweza kutokea na kusema kwamba basi kumbe hata mimi tunaweza kusameheana tukafanya kazi pamoja. Sasa mimi niwe brand manager wako, niko brand, ukae kistar na lifestyle ya kistar, ila chonde chonde unipokee kama ulivyompokea Diva, usije ukunichamba kama ulivyomchamba Wastara, kama ulivyomstiri Kigagula mwenzetu Diva, na mimi hivyo hivyo, au sio? Kwa hiyo amesema kwamba inawezekana akasamehewa Mange na yeye pia akafanya kazi pamoja na Diamond, na pia aweze kumpokea na aweze kuwa brand manager, na pia aweze kuishi kistar lifestyle na kuwa na lifestyle ya kistar, yani kuwa na lifestyle ya maisha ya ustar, na kuweza kuwa mtu ambaye kiukweli anavutia, lakini pia anaonekana mwenye pesa. Sasa mmoja akasema kwamba Kigagula. Kigagula ni neno ambalo naliweza kuitwa Diva the Boss Lady kwamba yeye ni Kigagula, au sio? Na aliwahi kudate na Alikiba kipindi cha nyuma. Mwingisema ila Kiba ana vimajina vyake vina kila afu vyote vinaishia na LA, Sadala, Kigagula, sijui anayefuata ataitwa nani, au sio? Sijui anayefuata ataitwa nani. Aya, mwingine akasema kwamba huyu dada atakufa na mawazo jamani, maana hapendi maendeleo ya wenzie, akisikia mtu kapiga hatua anapata mhao, kwamba anaposikia Diva anapiga hatua na kuweza kusainiwa pale na Diamond pale Wasafi, anapata mhaho, anahaha, na kitu ambacho kinamuuma sana ni kuona Diva anapiga hatua. Ndiyo maana ya huyu Mange Kimambi alikuwa ameizungumza. Mwingine akasema kwamba Kigagula hongera sana, kumbe anamtamania Diva kwa kweli, yani huyu Mange. Mwingine akasema yuko Ulaya anaomba ajira kwa Mondi, Mwijaku bado hajui ni wapi anakosea. Yani ni kwamba wakati akiwa Ulaya mwanadada Mange Kimambi ni kwamba anaomba ajira, lakini Mwijaku hajui anakosea wapi. Akasema huyu dada anawapelelezi bongo au? Mwingine akasema kwamba gesi fursa fursa. Mkisema hanaga dogo kwa kaka hayupo kistar. Kwa kweli kitu Diva kamfanyia Dai ni tumuombe tu ni sisi. Kigagula Diva ni kunguni Pro Max 13. Yani anasema Kigagula ni Pro Max 13. Aya, mwingine anasema hajawahi pitwa na jambo huu mti mpera, au si anamuita Mange Kimambi kwamba ni mti mpera. Amesema da dunia hii Mange hajui cha kufanya apate kazi, yeye anachotakiwa kufanya ni kumtukana Harmonize tu basi anapata kazi. Haya, Mange sijui kajipiga marufuku hawezi kuja Bongo, maana akija tu hana bahati, au sio? Kwamba akija Bongo inawezekana akakosa bahati ya kuweza kupata kazi. Amesema Diva ni chawa tu, alichomfanyia Wastara sio uzalendo, anapaswa kuwa mzalendo, au sio? Mwingine anyway, tuishie hapo mpenzi mtazamaji. Comment zimekuwa ni nyingi sana, lakini Mange Kimambi anasema kwamba anaweza kufanya kazi na Diamond na pia kuweza kumsaidia Diamond kuweza kuishi kistar, lakini pia kuweza kuwa brand manager. Kwa hiyo Mange Kimambi naye pia ameweza kuomba kazi kwa Diamond Platnumz. Je, inawezekana au inawezekana ikashindikana? Tukutane katika next update, hakikisha na subscribe, share, like.